Serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeanza utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara kwa kubadilisha miundombinu ya zamani na nguzo za umeme ambayo imeingia mpaka kwenye hifadhi za barabara, na kwamba miradi kama hiyo imelenga kumaliza kero za wananchi katika maeneo ya pembezoni ambayo hayakuwa na barabara za kiwango cha lami. Akiongea na Kurasa leo katika eneo la Tandale ambako ni moja ya eneo ambalo miradi hiyo imetekelezwa, meneja msimamizi wa miradi hiyo amesema tayari wameshaanza kazi hiyo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba ujenzi huo wa barabara utakapoisha hauingiliani na nguzo za umeme na mifereji ya kupitisha maji ya mvua.
Hizi barabara za mitaa, nimeanzia project ya Mburahati, kuna barabara ya Barafu, barabara ya serikali ya mtaa tushamaliza kwa ajili sasa hivi zinawekwa lami. Kwa hiyo kutoka pale nimekuja barabara huku Tandale, tushamaliza barabara ya Kiboko Bar Road, tumeshamaliza barabara ya Mbuyuni Road, na sasa hivi tuko hii barabara ya Mtumwa Road. Hizi zote ni barabara ambazo zinatakiwa lazima ziwekwe lami. Kutokana na serikali yetu chini ya Benki ya Dunia lazima ziwekwe lami. Kwa hiyo ili ziwekwe lami ina maana kwamba kuna baadhi ya nyumba ambazo zimesogea sogea kidogo zinakuwa zinavunjwa kidogo kidogo taratibu ili kutupatia nafasi ya nini ya mitaro ile kupita na sisi kuweka nguzo zetu.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo hayo wameeleza namna walivyopokea mradi huo na kusema kwamba hicho ndicho kilichokuwa kilio chao cha muda mrefu, huku wengine wakitaka nguzo hizo za umeme ziwe na kiwango cha ubora tofauti na zile za zamani.
Ujenzi tumeupokea vizuri kwa sababu ni changamoto, yani ni uboreshaji wa barabara, ni miundombinu inaboreshwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni vizuri zaidi kwa sababu mazingira yetu hata na sisi itakuwa yapo vizuri zaidi kama mitaa mingine ukienda Ilala wapi. Kwa hata huku tukiwekewa barabara za lami ni manufaa kwetu.
Ukarabati wa barabara unaenda vizuri, lakini mipango mingi inaharibika kutokana na hizi nguzo zao inaonekana kama sio imara ni. Kwa sababu kuna nguzo ambayo walichimbia juzi, imekaa siku tatu tu imekuja imeanguka ni. Kwa hiyo hata kuziangalia nguzo zenyewe sio stili yani.
Sasa wewe ungeshauri nini?
Ningeshauri kwamba serikali iangalie watu wao miradi ili iweze kuboresha hizi nguzo zao.